Fullshangwe TV, habari zaidi.
Jina naitwa Peter Ngamilo, mimi ni afisa mwandamizi na mkuu wa kitengo cha mawasiliano wa Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania. Kama ambavyo unaelewa, jukumu letu mojawapo la msingi ni utoaji wa elimu, ni kufikisha elimu kwa umma juu ya utekelezaji wa majukumu ya Tume ya Nguvu za Atomiki Tanzania. Sasa tumeamua tunatumia fursa hii ya maonyesho kwa maana ya kwamba kutoa elimu kwa wananchi wanaofika kututembelea bandani juu ya kazi mbalimbali ambazo tunazitekeleza ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwemo kufanya maonyesho na kuonyesha vifaa ambavyo tunavitumia katika kazi zetu za kila siku. Kwa kweli kuna sababu nyingi sana zinazotufanya tupime mionzi katika mnyororo wa bidhaa, lakini naweza nikaainisha sababu chache tu. Sababu mojawapo inayotufanya tupime mionzi katika mnyororo wa bidhaa, inafahamika kwamba kuna usafirishaji holela wa vyanzo vya mionzi. Sasa ikitokea usafirishaji huo imetokea bahati mbaya, kwa mfano labda vyanzo hivyo vimeingia katika mnyororo wa bidhaa, kutatokea na uchafuzi wa mionzi, hivyo kupelekea kuleta athari kwa hivyo vyakula, na pale mwananchi wa kawaida atakapotumia chakula hicho, basi anaweza akapata madhara yanayosababishwa na mionzi, mojawapo ikiwemo kensa. Lakini kama ambavyo inafahamika, nchi yetu ina viasili vya mionzi katika mazingira, kwa sababu tuna madini ya ureni katika maeneo mbalimbali ya nchi hii, na hivyo inaweza ikatokea mimea inapofyonza virutubisho ikafyonza madini ya uranium kama mojawapo ya virutubisho, na hivyo kusababisha mimea hiyo kuweza kuwa na mionzi, na mwisho wa siku mwananchi wa kawaida atakapotumia mimea hiyo, basi anaweza akaathirika na mionzi. Kwenye upande wa hospitalini pia tunadhibiti na tunadhibiti vipi? Tunatoa leseni ya uingizaji, utumiaji na umiliki wa vyanzo vyote vya mionzi ambavyo vinatumika mahospitalini. Na hiyo pia tunafanya kaguzi za mara kwa mara kuangalia, je, vitu hivi vina comply na sheria na taratibu ambazo zimewekwa? Je, wana wataalamu wa kutosha? Wana wataalamu ambao katika utoaji wa huduma, wana wataalamu ambao wanatoa hizo huduma? Sasa mara kwa mara unakuta kwamba katika kipindi labda cha miezi mitatu lazima tuhakikishe kwamba wataalamu hao tunawakagua. Tunapita kwenye vituo, tunaangalia majengo ambayo labda vyanzo hivyo vipo. Je, yamejengwa katika ule utaratibu ambao umewekwa kisheria? Je, hao wataalamu ambao wanafanya hizo kazi ni watu ambao wamesomea na sisi tunawatambua? Lakini je, katika utoaji wa huduma hizo mashine ziko sawasawa, ni mbovu au nzima? Kama nzima, basi itatupasa sisi tufunge huduma zisitolewe katika kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama dhidi ya athari ambazo zinaweza zikajitokeza.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.